Mheshimiwa Shekilindi, jiandae Mheshimiwa Bilakwate, jiandae Mheshimiwa Jonas Van Zeeland.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kupata nafasi katika swala zima la kuchangia wizara hii ya TAMISEMI. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa kibali kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niweze kuchangia wizara hii inaongozwa na Mchengerwa mtu kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kwani Mheshimiwa Naibu Spika, mwenye macho haambiwi tazama. Nabii mmoja, Nabii Musa, alienda kwa Mwenyezi Mungu akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu uniombee dua ili niweze kupendwa na watu wote. Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Musa, hii umeomba kitu ambacho sijakiumba. Nabii Musa akauliza Mwenyezi Mungu, je, wewe si kiongozi? Wewe si una wazazi? Wewe si unaongoza watu wengi? Je, watu wote wananipenda? Nabii Musa akasema hapana, hawakupendi. Basi akamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani, sema nikuombee dua upendwe na watu wengi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, Rais anapendwa na watu wengi sana, na ndio maana kila anayesimama hapa anasema anashukuru, kama Mwenyezi Mungu alivyoshusha haya, man la shukuru nasa la yashkurullah. Usiposhukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu atamshukuru. Ndio maana kila anayesimama hapa anamshukuru Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kila jimbo naamini imepelekewa miradi mikubwa sana. Kwa hiyo sina shaka juu ya hilo. Rais asiwe na wasiwasi, apige kazi, sisi tupo tunamsemea, wabunge wake wote wanamsemea vizuri na wapo pamoja na yeye, mawaziri wote, manaibu waziri, viongozi wote wanamsemea rais. Hilo hatuna shaka na hilo, wala asiwe na wasiwasi. Wachache hawa ambao wanasema vibaya ni asilimia ndogo sana. Nataka niseme labda ni asilimia 0.05. Na Mwenyezi Mungu ameshabainisha tayari, wakati unaumbwa tayari ameshakuandalia maadui, na maadui hao amekuandalia ili ujihami nao. Laiti wangejificha maadui wale, basi wangemuumiza rais wetu, lakini hao moja kwa moja wanaonekana ili aweze kujihami nao. Kwa hiyo asiwe na shaka, tuko pamoja naye. Na Wanalushoto wamenituma kwamba mwambie rais tunamshukuru sana kwa miradi mingi ambayo ameileta katika jimbo la Lushoto. Niende kwenye mchango sasa wa nianze na TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Mchengerwa Waziri, niendelee kumshukuru pia Lugange, Zainabu na wataalamu wote pamoja na Injinia Sefu, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana pale Lushoto mjini. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, ukifika ni lami tupi, mji mzima ule umejaa, umezungukwa na lami. Mheshimiwa Mchengerwa, wewe ulikuwa pale Ija. Pale Ija sasa hivi ile barabara kuanzia Ija pale kutokea Utondoro kwenda mpaka halmashauri kule, sasa hivi ni lami, tunateleza tu. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Na ndio maana tunasema ahiba linasi matuhibu nafsika. Uangalii nafsi yako, unaangalia nafsi za watu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa mtu kazi. Mheshimiwa, pamoja na hayo pia barabara zetu nyingi zinapitika, lakini kuna barabara chache tu. Barabara ambayo inaanza Malibwi kwenda Kwekanga kupitia Makole hadi Ngwelo, barabara ile kwa sababu ya mvua imeharibika mno, hata magari wananchi wangu hawafiki majumbani kwao. Kwa hiyo nikuombe hii nayo Mheshimiwa Mchengerwa, hebu iweke kwenye bajeti ya safari hii iweze kupata pesa. Lakini pia kuna barabara ambayo inaanza pale Gare kwenda Kwemashai hadi Lushoto, barabara hii imeharibika sana. Hii ninaposema gari ina maana ndio ninapoishi mimi. Pale ninapoishi mkuu, hata gari haiwezi kupita pale. Wananchi wanalalamika, wewe mbunge unaishi hapa lakini barabara yako iko hivyo, unafanyaje? Tunafanyaje sisi? Kwa hiyo Mchengerwa, rafiki yangu, ni aibu, mbunge wako anakaa sehemu hata barabara haipitiki. Nikuombe sasa kwenye bajeti hii uiweke ili barabara iweze kupitika. Lakini pia kuna barabara ambayo inatoka Migambo kwenda Kifungilo. Kifungilo ni shule sekondari kubwa sana ambayo inajulikana Tanzania nzima, na sekondari ile kwa kweli ni sekondari ambayo Imeleta chachu ya kiuchumi ndani ya wilaya ya Lushoto. Nikuombe barabara ile nayo iwekwe kwenye bajeti ili iweze kupata fedha nayo iweze kutengenezwa. Lakini bado kuna barabara ambayo Mheshimiwa Mchengerwa inatoka wanaita Ngului Kwemsala kwa Bonda na Ndekai. Barabara hii anaishi mheshimiwa aliyekuwa Mheshimiwa Shekifu Heri Dafa Shekifu. Ni aibu Mheshimiwa Shekifu afiki kwake, barabara ni mbovu sana. Tumuenzi mtu huyu. Mheshimiwa Shekifu amefanya mambo mengi sana, ametumikia taifa hili sana. Kwa hiyo hebu niombe sasa barabara ile iweze kutengenezwa ili mzee wangu akienda nyumbani kwake apite bila wasiwasi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara yetu ambayo inaanza Migambo pale kupitia kwa mzee wetu marehemu Mkapa kwenda sehemu anaita Gare Manyai, na hii nayo naomba uichukue. Lakini pia tunaomba Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wangu msikivu, mtu kazi, tunaomba tuongeze mataa pale Lushoto mjini, kwani sasa hivi mji unapendeza kwa taa chache zile mlizotupa, lakini mkatuongeza tukaanzia Dochi mpaka Magamba, basi itapendeza zaidi. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo niende tena kwenye afya. Mheshimiwa, nishukuru tumepewa vituo vya afya viwili ambao ni kituo cha afya Kwekanga na kituo cha afya Ngwelo. Kwekanga kimekamilika, tumepewa milioni 500, lakini hiki cha Ngwelo tumepewa milioni 250, bado hatujapewa milioni 250 za kumalizia. Kwa hiyo naomba hii nayo uichukue Mheshimiwa Mchengerwa ili uweke kwenye bajeti yako. Lakini pia tunakushukuru kwa kutupa gari ya wagonjwa. Nimeenda kulikabidhi kwenye kituo cha afya Mlola. Nikushukuru sana na wananchi wanakushukuru sana. Lakini sambamba na hayo nilikuomba kwamba hospitali ya wilaya haina gari la wagonjwa, na kama unavyojua hospitali ya wilaya ile ni kubwa sana, inahudumia mpaka wilaya nyingine ya jirani. Nikuombe Mheshimiwa Mchengerwa, niko chini ya miguu yako, tunaomba gari nyingine la wagonjwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Lakini pia tunaomba tarafa ya Lushoto haina kituo cha afya hata kimoja, na wananchi wamejenga kituo cha afya pale Gare, lakini bado kumalizia tu. Sasa hivi tumefungua kama zahanati, lakini kuombe pamoja na kujaza fomu, ni kuombe basi safari hii kituo cha afya kile kiweze kutengewa fedha ili wananchi waweze kupata huduma karibu na anapoishi. Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna watumishi wa afya kwa kweli ni wachache sana. Tunaomba utuongeze watumishi wa afya pamoja na vifaa tiba katika zahanati zetu na vituo vya afya vyetu. Baada ya kusema hayo, niende kwenye elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais ametupa fedha nyingi sana za elimu. Ninavyosema hapa kuna chuo kimeshafunguliwa pale Lushoto, kiko Mlola, tarafa ya Mlola. Tumepewa fedha bilioni 1 na milioni 800 na ushei. Sasa hivi watoto wetu wanasoma stadi za kazi. Tunamshukuru sana Rais. Lakini pia tuna maboma yetu ambayo tumepewa fedha yameisha, lakini kama unavyofahamu wilaya ya Lushoto ina shule nyingi sana za msingi na za sekondari kushinda hata mkoa, nadhani mikoa mingine. Nikuombe sasa, kwa kuwa shule hizi pia ni chakavu mno, nikuombe angalau nitaje shule chache au nitaje shule zote ili usikae kwenye Hansard, ili Mheshimiwa Mchengerwa ukitaka kuchukua au kunisaidia shule hizi basi unaenda tu kuvuta Hansard, inakuonyesha kwamba hapa ni shule kadhaa. Basi nianze kutaja. Shule ya kwanza, shule ya msingi Kwemashai, shule ya msingi Kilangwi, shule ya msingi Chumbageni Ngulu, shule ya msingi Chumbageni Ngulwi, shule ya msingi Mshizii, shule ya msingi Garebi, shule ya msingi Makanka, shule ya msingi Masange, shule ya msingi Kizara, shule ya msingi Miegeo, shule ya msingi Ubiri, shule ya msingi Mbula A, shule ya msingi Kitopeni, shule ya msingi Lushoto, shule ya msingi Mehelo, shule ya msingi Kwembago, shule ya msingi Kwesimu, shule ya msingi Kwai, shule ya msingi Kileti, shule ya msingi Dindira, shule ya msingi Malibwi, shule ya msingi Ntambwe, shule ya msingi Mazumbai, shule ya msingi Ngaloi, shule ya msingi Matego, shule ya msingi Kwekanga, shule ya msingi Mzimkuu, shule ya msingi Kwaboi, shule ya msingi Mkuzi, shule ya msingi Milungui, shule ya msingi Kweboma, shule ya msingi Makole, shule ya msingi Mbelei, shule ya msingi Hondelo, shule ya msingi Mlola, shule ya msingi Mgambo, shule ya msingi shule Shikizi.
Mheshimiwa Shekilindi, kengele ya pili, kaa chini.
Nakushukuru Mheshimiwa.